Yo yo my people, kicheko dawa kama kawa kama dawa, nyinyi ni watu wa power. Wananitambua kama Precious and you too are precious. Wewe ni mtu wa power, twende nalo. Senator wa Nakuru anaitwa nani?
Anaitwa Susan Kihika.
Governor wa Eldoret?
Gavana wa Eldoret anaitwa Willy Murkomen.
Lori lile lenye rangi limerejea, unaisema mara tatu ikifuatana mbio mbio.
Lori lile lenye rangi limerejea. Lori lile lenye rangi limerejea. Lori lile lenye rangi limerejea.
Nataka unitungie sentensi ukitumia neno ulimbwende.
Ulibwende ilikalia watu, si ni kama ulimwengu. Ulibwende umekalia watu.
Hakuna silaha iliyo yote iliyotumwa na nisha hakuna silaha iliyotumwa yako na.
Habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Maina Ngure.
Aya, seneta wa Nakuru na anaitwa nani?
Seneta wa Nakuru. Aya ya Jemo.
Eh?
Anaitwa Jemo ama anaitwa nani?
Na gavana wa Nairobi?
Gavana wa Nairobi ni Sakaja.
Seneta wa Nakuru anaitwa nani?
Anaitwa Keroche.
Na gavana wa Nairobi?
Sakaja.
Nice one. Nice one.
Mambo?
Poa sana.
Nataka uniambie seneta wa Nakuru anaitwa nani?
Susan Kihika.
Hold up, hold up, hold up, hold up. Say what?
Susan Kihika.
Seneta wa Nakuru anaitwa nani?
Anaitwa Susan Kihika.
Are you sure?
No, sir. Gavana wa Eldoret?
Gavana wa Eldoret anaitwa Willy Murkomen.
Jesus Christ.
Seneta wa Nakuru anaitwa nani?
Senator Susan Kihika.
Seneta wa Nakuru anaitwa nani?
Naitwa Susan Kihika.
Gavana wa Eldoret?
Ababu Namwamba.
Nataka unipe spelling ya the word accommodate.
A C C O M O D A T.
I
A double C A T I N N T.
What?
Accommodate, mimi najua sana, nimesoma. Najua accommodate vile naspeliwa.
Okay.
A double C A D E.
Kuna hii word accommodate, nataka unispelie accommodate. Twende.
Accommodate. Sini ako. Accommodate A C M D A T.
J. Accommodate A C accommodate A double C O N D A C N A N C E.
Accommodate A double C O R D accommodate D A T E.
A double C 0 M D A T A T I N T.
Accommodate A double C O M A O M O D A T E.
That is correct.
Nice one. Nice one.
Nataka unikamilishie, unisaidie kufanya hii tongue twister. Inaenda hivi: lori lile lenye rangi limerejea. Unaisema mara tatu ikifuatana mbio mbio.
Lori lile lenye rangi limerejea. Lori lile lenye rangi limerejea. Lori lile lenye rangi limerejea.
Lori lile lenye rangi limerejea. Lori lile lenye rangi limerejea. Lori lile lenye rangi limerejea.
Lori lile lenye rangi limejaa. Lori lile lenye rangi limejaa. Lori lile lenye rangi limejaa.
Lori lile lenye rangi limerejea. Lori lile lenye rangi limerejea. Lori lile lenye rangi limerejea.
Lori lile lenye rangi limerejea. Twende.
Lori lile la rangi limerejea. Lori lile la rangi limerejea. Lori lile la rangi limerejea.
Sorry, sorry.
Lori lile lenye rangi limerejea. Lori lile lenye rangi limerejea. Lori lile lenye rangi limerejea.
I don't think you have the facilities for that, big man.
Lori lile lenye rangi limerejea. Twende.
Lori lile lenye rangi limerejea. Lori lile lenye rangi limerejea. Lori lile lenye rangi limerejea.
Ulimbwende unafikiria ni nini?
Ulimbwende. Alikula sana.
What?
Nataka unitungie sentensi kutumia neno ulimbwende.
Rafiki yangu aliulibwende sana katika sherehe.
Ah, mo dáràn, mo ti jẹ gbèsè. Hey!
Tunga sentensi kutumia neno ulimbwende.
Ulimbwende. Okay. That's hard. I can lie.
Ulimbwende unafikiria ni nini? Inakaa nini?
Okay, ulimbwende nikifikiria, ulimbwende inakaa ni hali ya mazingira. Unaona? Kisanii, yani nikitumia usanii wa sanifu. Ni kama usanaa wa environment. Okay, tukisema kama nikilibwende, nikisema mimi kuitafafanua kivyangu, nitasema ulimbwende umebadilika.
Kuna hii neno ya Kiswahili ulimbwende. Kulingana na we ulimbwende ni nini?
Ulimbwende? Si ni ulimwengu.
Nataka unitungie sentensi ukitumia neno ulimbwende.
Ulimbwende ilikalia watu, si ni kama ulimwengu? Ulimbwende umekalia watu.
Ulimbwende kulingana na wewe ni nini?
Oh?
Ulimbwende.
Ulimbwende. Ni Kikenya. Si ni kama ukwende.
Ni?
Ukwende.
Jesus Christ.
Aya, nataka unitungie sentensi ukitumia neno ulimbwende.
It's about to go down.
Ulibwende ukikamu. Ulibwende ukikamu.
Ulimbwende kulingana na wewe ni nini ama inakaa nini?
Hey, y'all, come look at this.
Ulimbwende ni kama umebwendwa, unaona?
Aya, sasa nitungie sentensi ukitumia neno ulimbwende.
Nilikuwa nimetulia nikaangalia nikaona mjamaa amebwendwa.
Ulimbwende ni nini kulingana na wewe?
Ulimbwende ni kama majuu.
Ni kama?
Ni kama majuu.
Aya, nataka unitungie sentensi ukitumia neno ulimbwende.
Continue.
Next year naweza enda Marimbwende.
Aya, kisigino ni wapi?
Kisigino. Kisigino ni hapa magoti.
Wapi?
Hapa chini ya mguu.
Uko sure?
Kabisa, hapo ndio kisigino.
Black boy. Hey, so intelligent.
Kisigino ni wapi?
Kisigino ni hapa.
Wapi?
Hapa kwa utosi juu.
Kisigino ni wapi?
Kisigino? Kisigino ni hapa.
Kamilisha methali. Zimwi ulijualo.
Simu ya masimu.
Zimwi likujualo.
Hiyo ni mambo ya Mombasa bwana.
Ni langu.
Zimwi likujualo.
Halikosi mauti.
Nataka unikamilishie methali inaenda hivi: zimwi likujualo.
Simu likujualo rienda liruaro.
Zimwi likujualo.
Pia wewe ulijualo.
Kuna hii methali yenye niko nayo nataka unikamilishie. Zimwi likujualo.
Alikujui.
Eh?
Alikujui.
Zimwi likujualo.
Halikujui.
Zimwi likujualo.
Haliwezi cheza na mimi.
Yesu! Cut, let's go.
Zimwi ulijualo.
Utalijua siku moja.
Usione kuenda mbele.
Usione kwenda mbele ukamiliza, unasema usiende kwenda mbele, unarudi nyuma.
I will tear your mouth, you know me.
Usione kwenda mbele.
Ni kurudi nyuma.
Usione kwenda mbele.
Sio kurudi nyuma.
Usione kwenda mbele.
Unaweza rudi nyuma.
Ah! Stop it there, stop it there.
Aya, kuna huyu mtu wa Bible mwenye alikuwa anaitwa Ahithophel. Unafikiria alifanya nini? Ama alikuwa mfalme wa wapi?
Okay, mimi nikifikiria alikuwa mfalme wa Well, we call it hakuwa wa Israel, hakuwa wa, I think it's Nazareth.
Oga, that way you talk, repeat am again.
I think it's Nazareth.
Ahithofel alikuwa mfalme mgani kwa Bible? Alikuwa mfalme wa wapi kulingana na wewe?
Nani?
Ahithofel.
Ahithofel. Mfalme? Alikuwa mfalme wa Israel.
Alikuwa mfalme wa?
Israel.
I said no.
Ahithofel alikuwa mfalme wa wapi kwa Biblia?
I guess alikuwa wa Uganda.
God have mercy upon us.
Aya, kuna huyu mtu wa Bible mwenye anaitwa Jonathan. Umesema ya baba yake unafikiria alikuwa nani?
Zedi. Zedi.
Hey! Chineke me.
Kuna huyu mtu wa Bible mwenye anaitwa Jonathan. Baba yake alikuwa nani?
Imram.
Eh?
Imram.
Mephibosheth alikuwa mfalme wa?
Me?
Mephibosheth.
Golgotha.
Mephibosheth alikuwa mfalme wa?
Ati anaitwa nani?
Mephibosheth.
Ni ndugu yangu ama?
Dada yangu wa kiume nitamuita nani?
Dada yako wa kiume?
Shut up everybody. Listen.
Ai, dada ni sister. Sasa atakuwaje wa kiume? Kwa kizungu dada ni sister.
Oga, that way you talk, repeat am again.
Sasa atakuwaje wa kiume? Kwa kizungu dada ni sister. Sasa sister yako atakuwa aje ati brother yako? Ngori.
Now you're talking. Oh my God.
Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikiruka
Nikiruka ruka nikimba haleluya, simama simama suwe nasimama nasimama Yesu nawe nimewabeba nikisema siri
kwa amani,
Nikirukaruka su sana sen nina simama masu nikisinya sifa nikisaba na sisifa.
Kwa amani,
Nikirukaruka sema sana usmen yani simama nina sina simama Yesu nikisifanya kaziri yani buru baba na yani fafanya niwe kasiri.
Kwa amani,
Nina nasiri ya Yesu nikianifanya niwe kasiri yanifanya yani nifanya niwe sasiri yani furudisha yani burudisha nikirukaruka osana amen yani burudisha nikirukaruka osu sana amen yani burudisha.
Yase yani sua ozi yasuka Yesu na amen. Yani burasa oseweka chini wakiwa na amen. Yani burudisha osana hey, hengu yani burudisha
Wanaolia wakiteswa na malimwengu,
yani burudisha osana ru osana me yani burudisha osana ru wataimna amen.
Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba Hosana amen.
Oh, hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Nasema
Na nyuma wangu iliyote hakuna na hakuna naisha hakuna
yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayo
hakuna silaha iliyo yote iliyotumwa na nisha hakuna silaha iliyotumwa yako na hakuna nisha yote jina lake jina lake
Silaha yeyote itakayotumwa kwa njia moja au nyingine itatawanishwa kwa njia saba, haitafaa.
Hakuna silaha iliyote iliyotumwa na hakuna silaha iliyotumwa kando na na hakuna
Hakuna yeyote iliyotumwa kinyume chetu, itakayofaulu. Maneno maovu yaliyonenwa na walio hai.
Hakuna silaha iliyotumwa kana na hakuna fanisha, hakuna silaha iliyotumwa kena, hakuna hakuna fanisha, hakuna haya, hakuna silaha iliyotumwa kando na wewe.
Hakuna, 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 akakayokuanisha.
Hakuna mapepo. Usiogope, simama na neno la Mungu. Maana hakuna, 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 hakuna. Hey!
Silaha iliyotunde iliyotumwa yenu akayofanisha, hakuna, hakuna silaha yote iliyotumwa yenu itakayofanisha, hakuna, hakuna silaha iliyotumwa na itakayofanisha, hakuna.
Hakuna, hakuna yeyote kinyume chetu, oh, oh, itakayofaulu.
My people, kama vile nimekuambia, let's laugh as we learn. Najua umejifunza kitu moja, mbili ama tatu ama zote. Kicheko ni dawa every Wednesday from 8:30 p.m. na Saturday inakuja marudio saa 7:30 mchana ndani ya MBCI TV. Kicheko ni dawa season 3 with Precious.
Go and come back next week.